Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Msiwakatishe watu tamaa mkawaambia ati wewe kwa sababu una madhambi basi dua yako haikubaliwi. Kwa misingi ipi? Nani aliyesema hayo? Wacha mimi na wewe ambao ni Waislamu. Washirikina Allah akiwazungumza asema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wakiingia kwenye vyombo vya bahari. Nitawafundisha nini watu wa Amu kuhusu vyombo vya bahari? Sisi kule tupanda magari na matuktuk, hapa kwenda hivi boti, kwenda hivi boti. Nitawafundisha nini nyinyi? Wakiingia baharini kule wakatikiswa kisawasawa na mawimbi, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wasahau miungu yote ile wanaoiabudu pasi na Allah. Na katika suratul Isra, dhalla man tad'una illa iyyah, wapotea katika akili zao wote wanaoomba pasi na Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema falamma najahum ila albar, maana yake nini? Anapowaokoa akawafikisha nchi kavu kule, idhahum yushrikun, warudi kule kule kwenye shirki. Kwa hiyo Allah aliwakubalia dua zao hao washirikina walipokuwa na ikhlas kule ndani. Sasa vipi umwambia Muislamu kuwa wewe dua yako haiwezi kukubaliwa wewe? Tena mtisha, ili nje ninunue kwako dua. Mbona wewe unataka kuingilia baina yangu na Mola wangu bwana? Yaani mimi dua yangu nikiomba sikubaliwi. Basi mtume wangu sallallahu alayhi wasallam aniambia hivi, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Mbona hakutuambia muombe kupitia kwa fulani na alani? Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Sasa leo imekuwa kituko jamani, na vita vingi kwa sababu ya sisi kuwaambia watu idha sa'alta fas'alillah. Si haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuonyesheni wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza watu kwa mkiomba pitieni kwa fulani. Bali sisi tuwaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi kuomba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na yoyote mwingine.